Familia moja kutoka mtaa wa Maraba mjini Kakamega inalilia haki baada ya mwanao wa miaka 4 kudaiwa kubakwa kwenye majengo ya kanisa moja mjini humo. Wazazi wa mtoto mwathiriwa wanadai licha ya ripoti ya daktari kuthibitisha alitendewa unyama, usimamizi wa kanisa hilo kwa jina New Life Covenant Church haujachukulia kwa uzito na pamekuwa na njama ya kumficha mshukiwa ambaye ni muumini kanisani humo. Alan Ochanda anaarifu zaidi.
Masi ambaye si jina lake kamili na mwenye umri wa miaka 4 anasemekana kujikunyata awe nyumbani au nje tangu tukio la tarehe 2 mwezi Juni mwaka huu. Kulingana na wazazi wake, Masi sawa na watoto wengine walikuwa katika ibada ya Jumapili, na alipokwenda haja ndogo, mvulana mwenye umri wa miaka 15 muumini wa kanisa hilo akamnyemelea na kumtendea madhila.
Hiyo time tu ndiye akaniambia, "Mama, unajua mtu ameniumiza huku chini." Nikamwambia, "He, mtu mgani mama?" Sasa nikashtuka, nikaanza kulia. "Mtu mgani mama, umemwona na ameenda wapi?" Ati ameingia kanisani. And then tukiwa na how we like kuongea zile zenye maybe na kuangalia and then you read my lips even without kutoa sauti. So akaniambia ameingia kanisani, so I just read the lips.
Kutokana na mshtuko, mamake akasalia mdomo wazi asijue jinsi ya kumpa mumewe taarifa hizo, kwani alihisi kufeli katika jukumu lake la ulezi.
Is in charge.
Ikizingatiwa Malaika Masi alitendewa unyama kwenye majengo ya kanisa hili la Life Covenant Church, walitaraji usimamizi ungeingilia kati kutatua suala hilo, iwe ni kumjukumisha mshukiwa au kuweka mikakati ya kuzuia kujirudia.
And then wakakuja na narrative hapo kani church, kwa hospitali. Nimekaa hapo nimeshika mtoto, yeye anasema najua alikuwa chokora. Huyu alikuwa chokora. So kumbe wakati hii kitendo ilifanyika, yeye alitoka akaenda ku announce church akasema kwamba chokora ndiye amefanya hiki kitendo. And every member wa church mwenye alikuwa anatoka nje alikuwa anasema chokora ndiye amefanya, amerepu mtoto. Wakati usher anakaa pale kwa gate, kuna usher huku nyuma ya vio na hapa church iko na gate, hakuna vile chokora ataingia hapo na arudi. Na wakati mtoto alimaliziwa kufanyiwa hiki kitendo, ukimuuliza anasema kwamba wakati huyu boy alimfanyia hiki kitendo aliingia kwa church.
Kulingana na stakabadhi za daktari, nyeti za mtoto huyo ziliharibiwa huku pakiwa na alama kwenye shingo, ishara kuwa alijaribu kujiokoa ila akalemewa. Aidha, wanadai alimtambua mshukiwa ila hamna hatua iliyochukuliwa, na sasa amesalia tu kugubikwa na uoga, hasa anapokutana na watu wa kiume.
Right now ukinock mlango hapa utapata mtoto ameingia chini ya kiti. Because anaogopa kwamba something akikutana tu na boys, unapata boys of kitu kama 15 years hapo 16 17, mtoto is not free. Unapata mtoto anatoroka because those things really hurt my child.
It really affected us kabisa. Unapata mtoto ni mwoga, hata ukifungua hii mlango anaingia chini ya kiti. Mkitembea maybe hata tunaenda kwa shop, mkienda kwa approach maybe a group of boys, atarudi nyuma na atake kukushika mkono, na mutasimama hapo mpaka either wao wapite ama wenye ndio umbebe mwende naye mbele.
Japo Masi anazidi kupokea matibabu, visa vya ubakaji wa watoto vimezidi kurekodiwa eneo la Kakamega, kuashiria namna unyama umewatoka wanyama na kuwaingia binadamu. Tayari familia hiyo imepiga ripoti kwa polisi.